Gari, mimi si ndo maana nika na kutembeza vichochoro bwana, umeona sasa mwili wako ulivyokuwa mpana. Yaani paka kichochoro kama hiki tunatembea tunajibana bana namna hii.
Sasa baby, sasa tunajibana nini?
Wewe umezidi, wewe mjiangalie jinsi ulivyo. Wewe si unabidi utembee mwenyewe.
Sasa baby si kidogo tu jamani.
Wewe umezidi bwana. Yaani wewe unakuwa unanenepeana tu. Mimi paka najiuliza wewe shida kama hizi kwa nini unakuwa hivi bado umenona?
Sasa baby si mwili tu jamani, mwili umekubali.
Mwili umekubali.
Ndio.
Nina njaa bwana. Hivi pale humu ndo umesema kuna nini? Mkaa upo?
Mkaa upo ila hamna unga, hamna nyanya, hamna mafuta, hamna kila kitu.
Unga
Ndio, unga hamna, hamna kila kitu.
Unga tunaweza tukapata. Pale cha msingi.
Ona kidude si kidude gani? Au ulikuwa ulipita kwa demu wako.
Demu gani? Mimi unajua hapa njaa inaniuma. Yaani hapa mimi nafikiria tunakulaje. Wewe unaanza kuniambia mimi habari zako.
Habari gani? Ndio. Kwani yule Fatuma umemwacha? Wewe si unaye bado?
Acha hayo mambo. Hutaki kabisa kunikumbusha mimi mambo ya zamani. Mimi sasa hivi nimeoa, nipo na wewe. Basi kitu ambacho nilichokuwa nataka nikuelekeze mke wangu. Kazini kwangu mimi sasa hivi mambo hayapo vizuri. Umeona? Na nilikuwa najiuliza nitakwambia vipi au nimekosa nafasi ya kukuambia. Si unajua pale tulipo nyumba zenyewe hazina single vile.
Najua.
Tunaweza tukawa tunaongea kumbe maneno yanapeperuka.
Eh, wanasikia majirani.
Kwa bora tumepata huu tulivu.
Kumbe mume wangu umekua siku hizi una akili.
Ah, we mimi walikuwa wananiita genius au jadu.
Ah.
Shuleni hivi.
Mm.
We genius au jadu kwa ajili ya mindset, kichwa kikubwa.
Mm. Mm. Hiyo nimeipenda.
Sasa hapo kazini mimi kule kidogo mambo yanalegalega. Uchumi unakuwa unayumba kidogo.
Basi baby nifungulie kibiashara hata kidogodogo. Ukikosa huku na mimi napata huku. Tukipata 100 zetu, ukapata 200 tunazichanga changa. Tunaziweka kwenye kibubu.
Sawa.
Mm. Ili tusihangaike.
Sawa. Hiyo plani mimi ninayo. Plani ya wewe kusema unatafuta sehemu hivi.
Mm.
Hiyo mimi ninayo. Na ndo nilitaka hapa nikupe master plan moja hiyo ambao nina uhakika tukiipiga si tumetajirika.
Mm. Eh, pia.
Wewe nisikilize.
Kweli. Niambie basi biashara.
Ah! Hiyo mke wangu, hiyo lazima tutajirike.
Mm. Niambie basi mume wangu.
Kwa sababu hiyo sterling wa mchezo unakuwa ni wewe.
Mm. Kweli. Sasa mimi ndo inakuwa
Hii wewe ndo unakuwa sterling wa mchezo kiasi kwamba inabidi nikuelekeze tips.
kweli baba. Mm. Hatuachani hivi.
Hiyo wanaita Le Casa de Papel. Hicho Kispain iko, wewe unasema Kikongo?
Mm. Kweli. Mm.
Hicho Kispain.
Sipendi.
Yaani ujue plani ya kwanza mke wangu.
Mm.
Nimekaa nimepiga window.
Mm.
Nikaona mbona maisha magumu akati mimi na mpenzi wangu tunaweza tukafanya vitu vikanyoka.
Mm. Ndiyo, ndo maana mimi nakukubali na kupenda.
Wanaita Bonnie and Clyde.
Mm.
Unaijua hiyo?
Mm.
Nisikilize sasa. Mission ipo hivi. Mke wangu wewe una muonekano.
Mm.
Sura nzuri, shepu kila kitu kizuri.
Mm. Mm.
Hebu nipe 360, wanahitaji 360 kidogo. Hebu nichungulie kwa huko. We bwana wewe una vitu. Mke wangu, yani kuna muda sasa hii idea inakuwa kama roho inataka kuniuma sasa.
Jamani, baby. Sasa idea gani nayo?
Wewe hebu kaa hapa nikuelekeze. Umeona hii ipo vipi?
Mm.
Wewe hapa kwanza inabidi uache kuvaa madude. Madera.
Niache kuvaa?
Yani kwenye hiyo mission unaacha hiyo. Unakuwa unapiga zako skini na nili.
Sasa misheni gani mume wangu?
Safi. Wigi nitakutafutia. Nataka twende kama kazini kwangu mimi. Unaenda pale. Wewe unakuwa sexy kiasi kwamba unaenda unamshawishi bosi. Umenielewa? Yaani wewe unaenda unatoka na bosi.
Unahakikisha yule mpaka anaingia kwenye mitego yako, mpaka anakupenda. Sijui umenielewa? Baada ya kutoka naye yule bwana si ana hela. Umeona? Kwa zile hela zake zile unakuwa unazichukua, tunagawana pale. Sawa? Kwa unakuwa unampiga asilimia ile. Hasa wewe changanya mshahara wangu, bado wewe unachukua hela pia pia kwa bosi. Si tunakuwa tunavuna mara mbili hapa.
Hivi mume wangu, hivi unanipenda kweli wewe?
Wewe mimi nakupenda hakuna mfano. Sema tu ndo hivyo shida.
Hivi ni akili yako au kuna mtu amekushikia?
Akili ya nini?
Hiyo akili yako au mawazo yako unayoyatoa.
Ai, yani umeona? Wewe si unatoka na bosi?
Sasa natoka naye naenda naye wapi? Alafu unaniambia mimi nivae nguo fupi.
Yani wewe si wewe nguo za heshima za nini?
Mimi nimezoea kuvaa nguo za heshima. Navaaje viskini hivyo vya nini mimi?
Wewe si umejaliwa shepu? Ukiwa unavaa nguo zile bosi yeye mtu wa totozi atakupenda kiurahisi. Kwa wewe yule unatoka naye. Sawa bwana, anaweza akawa mpenzi wako. Akishakuwa mpenzi wako si anakuwa anakuonga? Ndio pale unapopata iPhone macho matatu, pale pale tunaweza tukawa tunapata hizi milioni milioni za hapa na pale. Afu sikilize sasa. Yule pale bosi ukiachana na yeye kuna marafiki zake nao pia matajiri.
Subiri kwanza je.
Wale unaruka nao mmoja mmoja.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza. Ah. Sitaki jicho moja, macho mawili, macho matatu au manne au matano.
Hiyo kama hutaki wewe unamchuna anatumia mimi.
Nimelizika, nimelizika mimi na maisha yetu. Wewe kama umenichoka baba, niandikie talaka yangu. Nirudi kwetu. Siwezi eti mimi mke wa mtu nikajizalilishe, si kwa bosi wako, si kwa mabosi zako. Mimi hayo mambo siwezi. Nimefunzwa kwetu, wewe ni mume wangu, hatuna hela, tutalala. Kama umenichoka niandikie talaka yangu.
Yaani hiyo wewe unachoshindwa kuelewa, hiyo inakuwa plan B ya maisha. Yule basi poa, yule bosi unaweza ukaona unamlagai tu. Yule ana marafiki zake, wale nao unapita na mmoja mmoja.
Sitaki. Kwani lazima au? Nimekwambia sitaki. Mbona unaning'ang'aniza? Hivi mume wangu una akili kweli wewe? Hebu kumbuka tulikotoka, maisha tuliyoyapitia mpaka hapa tulipofika sasa hivi. Alafu unaanza kuniambia si mimi nikatoka na bosi wako, si nifanyeje? Wewe una akili kweli wewe?
Sasa wife samani. Umeona? Mimi nilichoongea soko ubaya.
Sasa bora utafute kidude kama hicho wao wanaouza uza huko nini, bora uchukue, unapita mtaani hata unauza nini kunguni, si dawa za viroboto. Huwezi kunizalilisha mwanzo. Hebu muangalie kule anapata hela.
Bwana wewe anashona viatu, mimi nataka kazi ya kushona viatu bwana.
Wewe utafute hata nini hizi kunguni, dawa za kunguni, viroboto. Watu wanapita mtaani wanauza mawasho ya moto, wanauza vibanio. Wewe ushindwa, unashindwa una nini?
Swala ni kupata hela nyingi. Sasa kwani
Zitafute. Wewe bosi wako mwenyewe alivyokuwa na hela, wewe unajua kazipataje?
wewe ukitoka na bosi kinaharibika nini?
Mimi sitaki.
Siku moja tu yule anakupa hela, yani fikiria sasa. Hiyo wewe sikia. Jaribu siku hii moja. Yule pale dau lake kubwa milioni. Sasa wewe una milioni, mimi nina 500,000, wewe una 500,000, kuna hasara gani?
Wewe umejuaje?
Alafu bado tunakuwa mimi sina muonaga bwana yule.
Wewe umejuaje anatoa milioni hela? Unamuonaga wapi? Nisikilize Jay.
Tukitoka hivi anaweza akampa hela mwanamke mbaya.
Tusichanganyane. Sikiliza.
Sisi bora wewe.
Tusichanganyane sawa? Wewe nenda na wewe bosi wako ukapewe wewe hizo hela na wao wanawake zako mnakuwa nao kule, utajua mwenyewe.
Sasa mimi nitampa nini? Mimi naenda bosi nampa nini?
Mimi hayo mambo siwezi kufanya. Unanikuta nyumbani niandalie talaka zangu sasa. Sitaki moja wala mbili, sitaki mshauri. Tuachane.
Yaani umesikia wife? Wewe ukinisikiliza vizuri utajua hii plan inatiki.
Ina kitu gani? Huo ni ujinga. Kwanza dini yenyewe hairuhusu. Tusipatane.
Utakufa maskini hivi hivi.